Watoto wetu ni wa muhimu, na mimi nataka nishukuru kanisa hii la Kariki for thinking about the young people of this church, of this region, and the young people of Kenya. It is perfectly in tandem with what the government of Kenya is focused on. Nyinyi mnajua ya kwamba katika kushughulikia watoto wa Kenya, elimu ni kitu ya maana. Ndio mmesikia hata jengo hilo itasaidia watoto wa sehemu hii kupata elimu. Na mnajua elimu ndio the biggest empowerment of any society can give to its citizens. Na ndio rais wetu wa kwanza aliweka msingi wa taifa letu la Kenya na akatupatia mwito wa kuondoa ujinga. Rais wetu wa pili akakuja akajenga katika foundation hiyo, akatuambia tupanue nafasi sifikie watoto wengi. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akatuambia watoto waende shule na wasilipishwe pesa, wasome bila malipo. Rais wetu wa nne akatuambia haya masomo iwe 100% transition, mtoto asibaki nyumbani. Chiefs wakaambiwa wakusanye watoto wote, hakuna mtoto hata mmoja abaki nyumbani, na hata wale wanamaliza standard 8 tuhakikishe kuna 100% transition waende katika secondary school. Na mimi sasa nikafika hapo, ikawa sasa jukumu yangu tukijenga kwa ile msingi wale wengine walinitangulia walifanya, ni kuhakikisha kwamba wale watoto wote wako shuleni, kuna madarasa ya kutosha, kuna walimu wa kutosha na kuna pesa ya kutosha ya kuwafundisha. Hiyo ndio kazi nimekuwa nikishughulika nayo.